Kama na wenyewe wangeweza kukaza kama tulivyokaza sisi, yasingewakuta hayo. Kwa hiyo sisi siafiki hiyo kauli kwamba tumekutana na timu dhaifu. Hapana, tumekutana na mabingwa ambao
Kisha hivi.
Safi.
Hiyo kauli hivi.
Hapana, nakubaliana na mwenzangu.
Haina timu. Wydad, si ndio? Esperance, Al Ahly, si ndio? Ambazo zipo kule upande Mamelodi Sundowns upande wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba anatolewa na bingwa mtetezi Wydad. Alafu njoo uangalie upande huku. Ni pia ni ambayo ndio jina kubwa, lakini zingine zote Rivers, hao naona ni Marumo Gallants, ndio? ASEC Mimosas pamoja na Yanga yenyewe. Hakuna tofauti kweli hapo wa hizi timu zilizopo ligi ya mabingwa Afrika na upande wa huku shirikisho?
Utofauti kwanza ushasema lazima uwepo. Hii ni Champions, hii ni Confederation. Hiyo ya kwanza. Lakini pia simaanishi kwamba aliyeko shirikisho kwamba hawezi kushia Champions. Lakini pia utofauti mwingine wanao kuzungumzia ni kwamba nimefuatia vizuri mchezo wa ASEC na US Marija nje na ndani.
Yes,
Sio kwamba ASEC ikatolewa kwa sababu ni timu dhaifu au ni tuseme kwamba performance yake mbaya. Ilikuwa nzuri sana. Ukiangalia mchezo wa kwanza wanatoka draw, alikuwa na spirit ya kufanya vizuri.
Nafasi nyingi walizikosa, yes.
Amepambana kweli, kakosa nafasi nyingi. Na nikuja kushangaa imekuwaje juzi. Sijui kwamba wametumia uwanja wao vizuri US Marija au namna gani. Lakini pia hata ukiangalia Gallants, hata kama ligi yao, ligi ya Afrika brother ni ngumu. Yaani huwezi kulinganisha na ligi ya ukanda wa mashariki na au kati. Wale wanajua mpira. Angalia hapo nani link alionayo kwenye ligi yao. Umeona? Kaja kutoa draw na Mamelodi Mamelodi kwenye ligi yao. Yaani katoa kafunga bao 2-1, lakini angalia jinsi ambavyo ana fight kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia hakuna timu rahisi hivyo. Wanazungumza hivyo tu kwa sababu tu basi tu, yani kwamba hawana cha kuzungumza. Sasa nataka wasemeje watu kwa namna. Kwa hiyo sisi Yanga tumejipanga. Yaani kijumla tumejipanga. Yaani ifikie hatua tuseme ukweli na tuseme tuwe serious kwenye haya mambo. Hata baadhi ya watu ambao wanajua mpira kutoka upande huo huo wanazungumza kwamba yaani timu rahisi, wanaona kwamba hawa watu wamejipanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona bwana? Kwa hiyo hamna timu rahisi wala hamna nini. Hata basi hata kutolewa kwa basi tu kwa sababu tulikuwa tunaanza tu. Lakini tungekuwa kama hivi moto wetu ulivyo, tungekuwa mbali. Hakuna mtu ambaye nani angetuzuia. Ni kwa sababu ukiangalia tunafanya vizuri, sio ndani tu. Nje tunafanya vizuri. Tumepoteza michezo mingapi nje? Ni mmoja tu. Mmoja tu ambao tumepigwa na penyewe ulikuwa ni ndio mchezo wa kwanza kama sikosei.
Yeah.
Nani Monastir pale kwao.
Master.
Lakini angalia mchezo uliobaki yote tumepiga nje, tumepiga ndani, tumepiga nje, tumepiga ndani. Alafu useme kwamba tumekutana na timu rahisi. Na wao kule walikuwa wanafanya vizuri. Guards ana ranki nzuri kwenye mchuano. Kadro na Pyramid kwao. Unafahamu Pyramid kwao jinsi alivyo. Umeona? Haya njoo. Unafahamu nane Rivers kwao hajafungwa, sisi tunakuja kumtandika pale kwao. Kwa sababu ni michuano ya CAF. Hatuna namna, lazima tupambane. Ila kama nilivyozungumza, sitoki kwenye maana. Target yetu mwanzoni wakati tunashiriki ilikuwa ni ligi ya mabingwa.
Ilikuwa ligi ya mabingwa Afrika.
Lakini bahati mbaya unapotolewa kule ukiwa na nafasi ya kwenda kushiriki kwenye ligi ya mabingwa, nini Champions, ukadondokia huku, ni moja kwa moja. Kwa hiyo unatakiwa uoneshe kwamba sikuingia bahati mbaya. Level yangu ilikuwa ni sehemu fulani, kwa kuwa nimedondokia hapa ni fight. Kwa hiyo bado nazidi kukataa ile kauli ya kwamba tumekutana na timu rahisi. Kama unasema tumekutana na timu rahisi, ingiza timu yako brother. Wewe ingiza tu, utakipata cha moto. Wenzetu msimu uliopita walidondokea huko huko, walishia wapi?
Yes. Robo five.
Walishia kuchoma moto uwanja. Faini juu. Hata clip zinaonyesha hapo. Walitolewa na nani? Pirates South Africa. Lakini wamefanya nini? Hakuna.